Uadilifu wangu huwa advantage kwangu, na wale ambao hawakuheshimu mimi nilikuwa nategemea majina yao yasifike hata kwenye kamati kuu tano bora yasifike. Yanafika kwa nini? Yanafika kwa nini? Tunaambiwa tusitengeneze t-shirt, tusiwe na magari. Unakuta mtu ana gari, gari lake lina picha yake, kanuni inakataza. Nachosema kwa Chama cha Mapinduzi sasa hivi, unaweza ukamkuta yupo kwenye tano bora na amevunja utaratibu. Hiyo ndio sintofahamu ambayo chama hiki inatuacha wengi hoi, hatuna uhakika. Inatakiwa tu mtu mkate tu, akija kuuliza kwani bwana wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, ushahidi huu hapa. Au ulikwenda sehemu fulani, mkoa fulani, kwa mkoa fulani, kwa mkoa fulani, umeleta kesi za watu wa bodaboda, mnaidiana nao kuwalipa uwalipi. Kwanza kuaidiana nao ilikuwa ni makosa. Mwambie mtu. Shida ya Chama cha Mapinduzi, uswahiba unafanya taratibu nzuri zilizopo hatuzifuati, alafu tunasema mbaya. No, sio mbaya, kuna watu wabaya humu ndani, na hao watu wabaya inatakiwa tuwaambie sasa hivi kwamba jamani, hey, hatuna nia ya kumfukuza mtu Chama cha Mapinduzi, lakini tabia yenu jinsi ilivyo, hamstahili kukaa katika nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hamstahili kukaa katika nafasi ya uongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwambie mtu.